Kwenye Sports Update leo ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga akimkaribisha Azam FC katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na hapa nipo na mshabiki wa timu ya Azam.
Mawazo tu.
Kama unavyoona amelichora Azam FC na uso wake ukiwa umechafuka. Braza, habari za uzima?
Nzuri sana, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu. Kujichora huku kuna 100% kuweza kupata ushindi siku hii ya leo.
Yaani leo hakika nashinda.
Unashinda
Yaani bila hata kuuliza. Napiga goli mbili hizi.
goli mbili.
Nado Mbombo kama kawaida. Yaani hiyo sio la kuuliza.
Kwa hiyo
Napiga hizi mbili eh.
mbili. Lakini mwisho wa siku si matokeo yakawa tofauti na vile ambavyo wewe unavyotegemea.
Mpira ni dakika 90. Umeelewa? Kama ni unajua ukifanya mistake unapigwa goli. Lakini mimi najua madhaifu ya Yanga yako sehemu gani. Kwanza wazito. Wazito. Huyo Bangala ni mzito. Huyo nani, tulia kwanza.
Unapozungumza
Bangala ni mzito. Huyo Mwamnyeto mzito. Unapokutana kama na Idinado au na Lianga pale. Chapu tu mbona mwanangu namaliza biashara mapema. Mapema tu mwanangu.
Lakini Yanga msimu huu wanaonekana wako vizuri sana kwenye idara zote. We Azam unaonekana ni mtu ambaye wa kuingia na kutoka. Kikosi chako bado hakijakuwa imara tofauti na Yanga. Yanga sasa hivi wako vizuri kama vile ambavyo nilivyokuwa nimezungumza mara ya kwanza. Yanga hauhofii chochote kile.
Tumeshaanza ligi.
Mmeshaanza ligi.
Tumeshaanza ligi. Mara ya kwanza ni mistake ndogo ndogo. Ila sasa tunaanzia kwa Yanga. Tunaanzia kwa Yanga.
La unawaambiaje sasa mashabiki wa Yanga, unaenda kuwafunga magoli mangapi siku hii ya leo?
Naenda kupiga goli hizi mbili.
Goli mbili.
Idinado la kwanza, la pili Mbombo, ambao unamuona kwamba hafai, leo Mbombo ndo anaonyesha uwezo.
Lakini mimi nikupe tu ahadi kwamba baada ya mpira kumalizika mimi nitakutafuta.
Utanikuta hapa hapa, wewe nitafute. Na mimi siwezi kukimbia, ni mshabiki wa ukweli.
Baada ya matokeo kwa uweze kukimbia.
Siwezi kukimbia.
Kwa hiyo unaambia mashabiki wa Yanga kama unaweza kuwafunga mabao mawili.
Goli hizi mbili.
Sawa, huyu ni mshabiki wa Azam akitanabaisha kuhusiana na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Azam pamoja na Yanga. Hapa nipo sasa na mshabiki wa Yanga akiwa kwenye maandalizi ya kuchorwa. Wanasema Waswahili kwamba haya mazingira ya kuchorwa. Je, baada ya dakika 90 mchezo kumalizika, je, Yanga akifungwa huwa wanapoteaga hawa, hata uwanjani huwa hawaonekani. Kaka, habari za uzima?
Safi safi.
Nikupe kongole kwanza kwa hiki ambacho unachokifanya hapa. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Asmani Koba, lakini almaarufu KB.
Almaarufu KB.
KB Yanga, KB Yanga.
Mnaelekea katika mchezo wenu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, we na Azam. Azam kwanza unawachukuliaje kwa performance yao kwa kipindi hiki cha karibuni?
Azam wako vizuri, Azam wako vizuri, lakini ni wazuri kwa wengine, sio kwetu sisi, unajua. Yaani Azam ni timu nzuri, timu iliyojipanga, lakini kwa timu nyingine, sio kwa Yanga. Umeona, sisi ni kaka zao, sisi ni baba zao, sisi ni wajomba zao. Sasa Azam namheshimu kama mwanangu, unajua hata mtoto wako unamheshimu. Nitaingia ndani ya uwanja nitamheshimu, lakini yani kwa baba kama baba, kipigo chake kiko pale pale.
Na sasa hivi Yanga, Haji Manara anawafanya mjiamini sana. Haji Manara anawafanya mashabiki wa Yanga wajiamini kwa 100%. Hauoni labda hivi kwa namna moja ama nyingine anawapoteza Haji Manara?
Hatupotezi. Yanga tokea zamani sisi tunajiamini kabla hajaja Haji Manara. Haji Manara kaja kuongeza hamasa ndani ya Yanga kwa sababu yule karudi nyumbani kwao, umeelewa? Na Haji Manara tunamjua ni mzee wa kuamsha amsha, sawa? Yeye hatupotezi. Yanga kaikuta na morali wake ule ule. Yanga inashika, yani haina hela, inashika nafasi ya pili. Sawa? Hiyo Yanga ina hela. Sasa Yanga ambaye sasa hivi iliyokamilika ina wachezaji wazuri, ina msemaji mzuri, ina mhamasishaji mzuri. Sasa kwa nini ina mwekezaji mzuri? Tuna Azam. Huyo mwenyewe Azam kaona timu bora hela nyingi ni Yanga. Kaika timu nyingine wapi hela zaidi ya Yanga? Kwa sababu ni timu bora. ESM, sawa, wapo ndani. Zipo kampuni mbalimbali zipo zimewekeza kwa sababu ni timu bora. Huyo Azam mwenyewe kaiaminia Yanga, ndio maana kaikeza Yanga.
Na hii kauli anayosema Haji Manara kwamba sasa hivi kipindi hiki hapa mpinzani wake mkubwa sana ni Azam, hili ni kweli kweli?
Ni kweli, ni kweli. Mpinzani wetu sisi ni Azam. Mpinzani wetu sisi ni Azam kwa sababu ya kitu kimoja. Azam ujue ni timu bora. Ukiangalia hata wenzetu timu waliosajili sio nzuri, umeelewa? Sio nzuri. Umeona?
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga siku hii ya leo, mnaenda kushinda ngapi?
Tunaenda kushinda goli 3, alafu ajitokeze kwa wingi kwa sababu sisi ni ya kwetu. Unajua kama fiesta hii. Umeelewa? Hii ni kama tamasha kama matamasha mengine. Si yani tumekuja kuangalia burudani zote, tumekuja kuangalia mpira na tumekuja kuangalia burudani za miguu na tumekuja kuangalia burudani za watu kujaa uwanjani. Pia ni burudani tosha. Ndio maana mimi huyu jamaa ananichola kila day ile. Kila game ya Yanga lazima nichole. Mimi natokea Korogwe. Umeelewa? Mimi natokea Korogwe na tawi langu Yakos TZ. Sisi tumekuja hapa kuhamasisha. Umeelewa? Sisi ni kikosi cha bendera. Ukiona bendera ujue ndio kikosi chetu hicho kutoka Korogwe. Umeelewa? Sisi tumekuja kwa ushindi na tuna uhakika na timu yetu tokea zamani.
Msimu ulioisha sisi ni mabingwa. Isingekuwa marefa kuleta ujanja ujanja tunafunga magoli yanakataliwa, lakini yeye tushaisha. Siku zote sisi hatuna hela, tunashika nafasi ya pili. Sasa tumeamua kuchukua kombe na tunaichukua.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba safari hii Yanga mnachukua kombe?
Tunachukua kombe. Sio, yani sisi tunachukua kombe. Tayari watupe kama vipi kombe letu watupe. Kombe letu watupe.